Jiwe hili la msingi la kiwanda cha Zhongzhou cha
Hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Kwa mara ya kwanza, mkoa wa Dodoma unakwenda kuandika historia katika uwekezaji sekta ya madini baada ya kiwanda cha kwanza cha kuyeyusha na kusindika madini ya nikeli na shaba kujengwa eneo la Zamahero hapa katika kata Zinka wilayani Bahi.
kiwanda cha Zhongzhou cha kusindika na kuyeyusha madini ya nikeli na shaba.
Hapa Waziri wa Madini Anthony Mavunde anatoa wito kwa wananchi wa eneo hili kuunga mkono jitihada za serikali na wawekezaji kwa kulinda miundombinu ya kiwanda hiki baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi.
Nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba Watanzania wote mliopo hapa na hasa wenyeji mliopo hapa Zamahero kuhakikisha mnakilinda kiwanda hichi na mkione sehemu ya maisha yenu, nikiamini kabisa kitakwenda kubadilisha muonekano wa kijiji chetu, muonekano wa kata yetu ya Zanka. Niwaombe sana, mwekezaji amefanya kazi yake kubwa, tusiwe wa kwanza wa kwenda naye kinyume kwa kurudisha nyuma jitihada hizi kubwa. Tuziunge mkono jitihada hizi ambazo zitakwenda kuleta manufaa makubwa. Hii ni hatua kubwa sana kwa Watanzania, ni hatua kubwa sana kwa maendeleo ya sekta ya madini. Lazima madini yetu yanufaishe Watanzania, na njia ya kwanza madini haya kunufaisha Watanzania, lazima yaongezwe thamani hapa nchini. Tunaachana na kusafirisha mawe, tunaachana na kusafirisha udongo. Madini yakiongezwa thamani nchini, faida zifuatazo zinapatikana. Ya kwanza, nchi yetu inaongeza mapato. Ya pili, tunawajengea uwezo watu wetu ili wajifunze namna bora ya kuongeza thamani. Ya tatu, inakuza teknolojia. Mmeona kiwanda kinachowekwa hapa sio kiwanda kidogo, ni kiwanda kikubwa sana cha teknolojia ya kisasa. Watanzania watapata nafasi ya kujifunza juu ya matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa ajili ya kuchakata madini yetu. La mwisho, uwekezaji huu unakwenda kuleta manufaa makubwa yafuatayo. Kijamii, naamini kabisa ya kwamba itasaidia sana kuboresha huduma mbalimbali katika eneo letu la Zamahero na kata ya Zanka kwa ujumla, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kifungu cha 105 kinamtaka mwenye leseni kuwajibika kwa jamii. Kwa naamini mtapata miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo shule, lakini vile vile usaidizi katika maeneo ya hospitali, zahanati, vituo vya afya. Hiyo itakuwa ni manufaa makubwa sana kwenye eneo la kijamii. Eneo la pili ni eneo la kiuchumi. Naamini kabisa watu wetu watapata ajira, uchumi utabadilika wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kijiji, wa kata, wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Hivyo ni imani yangu ya kwamba uwepo wa kiwanda hichi utaleta manufaa hayo makubwa. Lakini eneo lingine, halmashauri ya wilaya ya Bahi, mtaongeza mapato kupitia ushuru wa huduma, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kazi ambazo zinafanyika ndani ya eneo lenu, kwa ni rahisi kuongeza mapato kupitia ushuru huu. Lakini pia nchi yetu itapata kodi ambayo itasaidia katika kujenga uchumi wa Tanzania. Hivyo kiwanda hichi kinakuja na manufaa yake hayo makubwa, lakini manufaa mengine ni kwamba nchi yetu itapata nafasi ya kupata teknolojia mpya na ya kisasa ya kusindika na kuchenjua madini mbalimbali ambayo pia itasaidia kuchochea na kukua kwa sekta ya madini.
Ujenzi wa kiwanda hiki itakuwa ni mkombozi kwa wachimbaji wadogo wa madini ya nikeli na shaba baada ya soko la madini hayo kupanda hadhi kutokana na kuongezewa thamani kwa madini hayo, jambo ambalo lilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wachimbaji hawa. Na hapa mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini ya metali yani TBMA Tobias Kente anaeleza matarajio yao.
Wachimbaji wenzangu, tumeshapata suluhisho la madini ya kopa na nikeli. Najua bado kuna changamoto ndogo ambazo kiwanda hakijamalizia kwamba mnaweza mkaanza kuleta mzigo kwa sasa hivi, lakini juhudi wamenihakikishia wenye kiwanda kwamba kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 11 kiwanda kinaweza kianza kupokea mizigo kutoka kwa wachimbaji. Kwa hiyo nimewauliza, nimezunguka nao baadhi ya maeneo na wataendelea kuweka mkakati wa ukusanyaji madini kulingana na wachimbaji walipo. Kitu tunachoendelea kuomba kwa serikali yetu sikivu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha yale maeneo ambayo yana uchimbaji na uzalishaji tuongeze nguvu za utafiti kusudi wachimbaji wasipate shida au wasipoteze rasilimali zao za kimtaji wakiwa wanabahatisha.
Kiwanda hiki kitakachogharimu zaidi ya shilingi bilioni 30 kinatarajiwa kutoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 300 pamoja na kunufaisha wachimbaji wadogo watakaoanzisha migodi yao katika eneo hili kwa kuzalisha madini ya nikeli na shaba, lakini pia na wananchi na taifa lote kwa ujumla.
Kusindika na kuyeyusha madini ya nikeli na shaba.
Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital, Dodoma.
Mheshimiwa Anthony P. Mavunde, Mbunge, Waziri wa Madini, leo tarehe 26.